Labda anaweza kupata ndugu yake, lakini mke wake alifoka sana, yani alifoka sana. Na kweli bwana, mida asubuhi sasa, yani Sophie akawa ameshawashiwa moto, aisee, na mke wake nani Alex hapa, yani anamfukuza, "Hey, ondoka ondoka nyumbani kwangu." Kwa bahati nzuri Alex alikuwa hajaenda kazini. Basi akawa na nani anagombelezea hapo. Anambia mke wangu inakuwaje? Kwa nini unamfukuza huyu? Unaona kabisa ni kipofu, hajiwezi, hawezi kuona, lakini kwa nini unamfanyia kitu kama hicho? Mke wake akamwambia, yani nataka huyu binti aondoke hapa nyumbani kwangu. Oya, Alex saa ngapi asianze kufoka? Alex akafoka, akamwambia yani huyu hapa Sophie aendi mahali popote. Mwanzoni mwa movie kuna gari nyeusi inakuja. Mara ghafla tunaona kipofu anataka katiza. Huyu jamaa alikuwa ndani ya gari akataka kumgonga, basi akawa amebana breki. Baada ya kubana breki akawa ameshuka chap. Akamwambia vipi hauoni? Eh? Si unaona hapo nilikuwa nataka nikuue kabisa. Huo hapo ulikuwa tu ni utangulizi wa movie. Sasa ukitaka kuangalia movie yote kamili, ungana nasi. Tunapeleka kwenye jumba fulani hivi la kishua, tunamwona mdada mzuri kabisa. Huyu mdada ni mke wake na huyu jamaa. Huyu jamaa anakwenda kwa jina la Alex. Sasa hapa asubuhi alikuwa anataka aende kazini, lakini mke wake akawa ameshamwandalia kila kitu. Basi akamwambia vipi, mbona unataka kuondoka afu mimi naandaa hapa? Alex akamwambia I say usijali, mimi nataka niwahi kazini, kuna kitu ambacho ni muhimu sana inabidi niwahi. Basi mke wake akawa amenuna na nini, lakini Alex akamwambia usijali, nitakuja kula baadaye. Basi Alex akawa ameondoka. Mida baadaye usiku tunaona madada wapo hapo, madada wa Sinza, Buguruni, Kimboka nini wapo hapo. Basi hapa wawili ni marafiki. Huyu hapa mmoja anaitwa Sophie. Basi kwa baadaye tunaona kuna mdada fulani hivi matata sana akawa ameingia hapo, basi akawa anaongea na Sophie hapo, basi akawa anamuuliza vipi inakuaje? Lakini Sophie akamshtukia akasema aisee, hii vipi nimekaaje hii? Akamwambia aisee, vipi wewe msichana na mimi msichana, sasa unataka tufanyeje? Basi nani huyu mdada akamwambia amna, usijali, mimi sijaja kwa mishe hiyo, mimi na mpango na mkakati wangu fulani hivi. Sasa kwa hiyo nimekuchagua wewe nani kwa kimuonekano na jinsi ulivyo, na hakika kwamba kazi yangu utaifanya vizuri. Basi Sophie akamwambia hey, ndio hivyo basi, sawa, haina shida. Basi sister akawa amechukua namba ya Sophie akamwambia kwamba atakupigia baadaye. Basi sawa sawa. Na asubuhi yake sasa akawa amerudi hapo nyumbani, analalamika hawajapata wateja, biashara kazi ngumu, yani haiwezekani. Basi Sophie hajakaa sawa, simu ikawa imeingia. Yule nani yule mdada ambaye alichukua namba yake jana, basi akaamua kumpigia leo nani asubuhi simu. Basi alipompigia pale simu akamwambia sasa nataka tuonane kesho, utakuja nyumbani kwangu. Sophie akasema ndio hivyo sawa, haina shida, basi mimi kesho nitakuja hapo nyumbani kwako. Tunapeleka upande wa pili huku tunamwona Alex yupo na rafiki yake. Rafiki yake hapa alikuwa anaenda kazini, lakini kwa bahati mbaya gari ilikuwa imemsumbua hapo nani barabarani. Kwa hiyo Alex akamwambia I say sawa, haina shida, usijali, njoo pande kwenye gari yangu ili tuweze kwenda. Na mida baadaye Sophie akawa ameenda kukutana na yule mdada. Baada ya kukutana na yule mdada, mdada akawa anamhadisia Sophie akamwambia say huyu hapo ni mchumba wangu. Yaani huyu mchumba wangu tulipataga hela ile ambayo kutoka kwenye familia yangu. Kwa hiyo mimi nikawa nimetoa nusu ya ile hela ambayo tulizopataga nikampa, akawa ameenda Marekani, akawa ameenda kusoma. Na baada ya kwenda kule Marekani alivyorudi, basi akawa ameoa nani mwanamke mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nataka wewe kwenda kutekeleza hiyo mission, yaani uende pale nyumbani kwake, kuna document ambayo ni muhimu sana, utaenda kuifuata pale, ndio mission yako ambayo na ukabidhi. Na kuhusu malipo sijali, nitakupa naira milioni 10. Oya, Sophie alivyosikia akawa amepagawa sana. Na alivyorudi nyumbani huko akawa anamhadisia rafiki yake, amesema sasa, yani mission imeenda fresh kabisa. Niliongea naye kila kitu, yani yule pale mdada alikuwa na mchumba wake. Baada ya kuwa na mchumba wake yule mdada, kuna hela fulani hivi ilitoka upande wa nani wa yule mdada. Kwa hiyo akawa amempa nani mchumba wake ili aweze kwenda kusoma Marekani. Mchumba wake alivyoenda kusoma Marekani akawa amerudi na akawa ameoa mchumba mwingine. Kwa hiyo anataka ku revenge. Ndio hivyo eh. Sasa vipi kuhusu malipo? Akasema, akamwambia rafiki kwamba kuhusu malipo amemweka kwamba atanipa naira milioni 10. Rafiki yake kusikia kama amepaga. Akasema sio hilo tu. Hapa ameshanitumia nusu ya malipo. Yaani kwenye simu yangu hapa ameshaniingizia naira milioni 5. Oya, hiyo alikuwa ameboom sana. Oya, kazi ilikuwa imeanza sasa. Sasa kama unakumbuka ule mwanzo wa movie ndo hapa tulipoanzia. Oya, kuna gari fulani hivi inakuja. Hiyo gari hapo ni Alex. Sasa na nani Sophie baada ya kupewa mishe, kwa hiyo akaamua kuigiza kipofu. Ametoka ndani ya gari akamuuliza vipi, inakuwaje? Umeshachanganyikiwa au inakuwaje? Basi Alex alivyocheki hivyo akaona kwamba ni kipofu. Sophie huyo. Sophie sio kipofu wala nini. Kwa hiyo kaact kwa sababu ina ila milioni 10. Kwa hiyo akamwambia nani Alex akawa anataka apate taarifa zake, akamwambia vipi, inakuwaje, kwa nini unatembea mwenyewe? Akamwambia kwamba sehemu ambayo nilikuwa naishi rafiki yangu alinifukuza, sina familia, kwa hiyo maisha yameingia ugumu. Kwa hiyo nilikuwa nataka hata niondoe tu, niondoe uhai wangu. Oya, Alex alivyosikia katikati kwanza akacheki peace kali nini. Akamwambia sawa, haina shida. Tunaweza tukaenda nyumbani kwangu, tunaweza ukaenda kukaa na nini nyumbani kwangu bila shida, kusubiria tuweze kupata nini suluhisho kuhusu tatizo lako. Basi Sophie akawa amekubali hapo, wakawa wametoka, wakawa wamepakia ndani ya gari na akawa ameondoka. Baada ya kufika nyumbani tunamwona mke wake Alex akawa amenyuka chapo. Kwa sababu inamshangaza Alex alienda kazini. Sasa kwaje anarudi tena, arudi mwenyewe, hayupo mwenyewe, yani karudi tena na mtu ambaye ni kipofu. Oya, basi huyu mke wake akamwambia, si inakuwaje huyu umemtolea wapi? Alex akamwambia, aisee, huyu hapa ni kipofu, hawezi kuona, kwa hiyo Naye barabarani nilikuwa nataka nimgonge, kwa hiyo ndo maana nimeamua kumleta hapa nyumbani, usijali kuhusu swala hilo. Oya, mke wake alivyosikia hivyo akawa amefoka, yani akawa amemind, akamwambia mume wangu inakuwaje, kwa nini unamleta mtu ambaye hatumjui? Yani umemleta from nowhere, umekuja naye hapa nyumbani afu unataka akae hapa nyumbani kwetu umwache. Basi Alex akamwambia hamna, usijali, hilo ni tatizo dogo, tutakuja kusuluhisha jioni. Na Alex akawa amemuita nani mfanyakazi ambaye beki tatu pale ndani, basi akamwambia muoneshe chumba sehemu ya kulala. Basi mfanyakazi akawa amemtii bosi wake, lakini mke wake Alex akawa hajapenda kabisa, yani hajafurahia kabisa. Baada ya Sophie tu kuonyeshwa chumba, oya akawa ametoa simu akampigia rafiki yake, akamwambia oya, nimeshaingia, nipo ndani ya mjengo. Rafiki yake alivyosikia hivyo akawa amefurahi sana, akasema ese wewe yani wewe no maana upo vizuri sana. Oya, muda huo akawa amempigia nani yule sister, basi akamwambia ese nipo ndani ya mjengo. Sister alivyosikia hivyo akasema akawa amefurahi sana, akasema ese sawa, haina shida. Na mida baadaye jioni tunamuona Alex yupo na rafiki yake wapo njiani wanarudi nyumbani. Oya, sasa Alex akawa anamhadisia rafiki yake akamwambia ese unakumbuka majuzi nilikuwa naenda kazini, lakini kuna binti fulani hivi ambaye ni kipofu, nilikuwa nataka nimgonge, kwa hiyo nikamchukua nikamsaidia, maana nilionekana kwamba ana shida, nikampeleka pale nyumbani kwangu. Lakini pale nyumbani kwangu da I say wife hajapenda kabisa. Rafiki yake akamwambia I say, yani wewe umetokea nani nyumba ya msaada? Inakuwaje siku na polisi, inabidi umpeleke polisi, yani polisi afuatilie, hiyo ni issue ya polisi. Lakini Alex akamwambia I say, mimi moyo wangu umefunguka kabisa kuweza kumsaidia yule binti. Sawa sawa, haina shida. Na mida baadaye Alex alipofika nyumbani, basi wakawa hapo mezani wanatumia msosi, lakini mke wake Alex hajafurahiwa kabisa. Akamuuliza wewe, kwani wewe ni nani na umetoka wapi? Sophia hajataka kumjibu, basi akamwambia Mr. Alex, yani kama uwepo wangu katika nyumba hii amfurahishi mke wako, yani ni bora tu mimi niondoke. Alex akamwambia hamna, usiondoke, usijali. Na baadaye nani wife yake Alex akawa amechukia, akawa ameondoka hapo, akamwambia Alex, I say nifuate chumbani na kusubiria, tuna mazungumzo na wewe. Alipofika tu hapo nani mke wake akawa anamwakia Alex, akamwambia I say, yani yule msichana sijui umemtolea kwanza wapi, yani sielewi, yani unamchukua tu mtu from nowhere unamleta nyumbani kwetu. Yani nasema hivi, kesho asubuhi ule mtu wako ambaye uliomleta hapa nyumbani kwetu nitamfukuza, yani nitamfukuza kesho asubuhi mapema tu nitakuwa nimeshamfukuza. Alex alivyosikia hivyo akasema I say, yani yule pale tumsaidie tu kwa siku chache ili na yeye aweze kupata sehemu ambayo anaweza kuishi, labda anaweza kupata ndugu yake. Lakini mke wake alifoka sana, yani alifoka sana. Na kweli bwana, mida asubuhi sasa yani Sophie akawa ameshawashiwa moto, I say, na mke wake nani Alex hapa, yani anamfukuza, hey, ondoka ondoka nyumbani kwangu. Kwa bahati nzuri Alex alikuwa hajaenda kazini, basi akawa na nani anagombelezea hapo, anambia mke wangu inakuaje, kwa nini unamfukuza huyu? Unaona kabisa ni kipofu, hajiwezi, hawezi kuona, lakini kwa nini unamfanyia kitu kama hicho? Mke wake akamwambia yani nataka huyu binti aondoke hapa nyumbani kwangu. Oya, Alex saa ngapi asianze kufoka? Alex akafoka akamwambia yani huyu hapa Sophie aendi mahali popote kwa sababu hapa ni kipofu, hawezi kuona, sasa inakuaje, inabidi tumsaidie. Lakini wife hajataka ni na Alex akamwambia kwamba hii hapa ni nyumba yangu na nini Sophie nani haendi mahali popote. Oya, wife alikuwa amemind sana yani na rafiki yake Alex. Na mida baadaye usiku Alex pindi aliporudi, basi akawa amemnunulia nani Sophie nguo, akawa amempa nguo hapo, akamwambia sasa nimekununulia nguo. Basi Sophie kama amesema asante sana na nini, lakini Alex akamwambia vipi, kuna hii namba ya nani yule rafiki yako vipi, unazikalili hadi saa hii? Akasema ndio nazikalili, mtajie. Akawa amemtajia hapo Alex. Alex akawa ameandika nani zile namba kwenye simu. Alivyojaribu kupiga hivi, oya, namba zipatikani yani. Siku iliyofuatia asubuhi yake sasa, oya, mama mjengo anamwambia nani hapa beki tatu, anamwambia ni kuwa makini sana na yule Sophie, yani usimpe msosi na usiruhusu awe anazunguka zunguka humu ndani. Basi beki tatu akasema sawa, haina shida. Oya, muda huo Sophie akawa amepanda juu hapo nini. Baada ya kupanda juu, basi kuna beki tatu alikuwa naye makini sana, akamwambia unaenda wapi? Sophie alivyoona hivyo akawa ameshtuka, akasema sasa naenda chumbani kwangu. Basi hapa beki tatu akamwambia huko sio chumbani kwako, umepotea njia. Sawa sawa. Kumbe Sophie alikuwa na laki, alikuwa anataka ndio kuchukua nani zile document muda huo hapa akamilishe mishe yake. Na mida baadaye usiku nani Alex alivyorudi wakawa wote hapo mezani wanatumia msosi. Sasa Alex akashangaa Sophie hajapewa msosi. Akamuita yule beki tatu akamuuliza vipi inakuwaje? Kwa nini Sophie hajapewa msosi? Basi beki tatu akamjibu akasema aisee ni mama ndo alikataa, mama ndo aliniambia kwamba nisimpe nani chakula. Oya, Alex alivyosikia hivyo akawa amemind sana yani. Akamwambia mkewe kwa nini inakuwaje? Vipi mbona unamtesa huyu hapa? Akamwambia huyu hapa mimi simjui, yani sijui hata ndugu zake. Kwa hiyo ana nani aweza kala nani chakula changu na cha hapa ndani. Alex alivyosikia hivyo kama amemind akamwambia sawa, kama amekataa chakula chako haina shida basi. Akamchukua hapo Sophie akamwambia mimi nenda naye nani restaurant, nenda kula naye mgawani. Oya, mke wake alivyosikia hivyo akawa amemind yani, na yeye akawa amemind. Na baada ya Alex kurudi alikwenda na beki tatu ule kwenda kula chakula, basi wakawa wamekaa pale, mkuta nani mke wake analia. Basi akamwambia unalia nini? Basi mke wake alimind kile kitendo cha Alex kumchukua Sophie kwenda naye nani hotelini kwenda kula nani chakula. Oya, Basi huyo hapa nani mke wake akamuuliza, kwa nini unafanya vitu kama hivi? Kwa nini unamleta mtu ambaye hatumjui, hatumuelewi, kwa nini unamweka hapa ndani kwetu? Lakini nani Alex akawa amemuelewesha. Akamwambia sasa, yani pale tunamsaidia tu ni kwa muda, ndugu zake wapata ndugu zake hataondoka hapa nani nyumbani kwetu. Mke wake da, yani mke wake hajaelewa kabisa. Asubuhi yake sasa Alex alikuwa anataka kwenda kazini. Kuna kitu alikuwa anakicheki hapo. Oya, mara ghafla mke wake akawa ameingia. Basi akawa anamzugazuga hapo. Mke akamwambia, aisee, umeficha nini? Kuna kitu ambacho umeficha nataka nikione. Alipoenda kufungua hapo kwenye kabati, oya, ha, vitu alivyokutana nacho. Da, aisee. Yani Alex akashinda cha kuongea, yani akawa anatafuta maneno, yani akamwambia wife, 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 kuja wife anamwambia unataka uniambie kitu gani? Unataka uniambie kitu gani hapa? Yani nani wife akakutana na condom afu na nguo ndani ya mwanamke. Kwa hiyo Alex akawa na cha kuzungumza hapo. Wife akawa amemind, yani akawa amemind sana. Sasa unajua mtu ambaye anacheza michezo yote hii ni Sophie. Sophie ndio anacheza michezo yote hii ili wife achukie aondoke, yani aache ulingo wazi kwa sababu nani aweze kufanikisha nani deal ambayo ni kuchukua document pale chapo aweze kufanikisha. Kwa hiyo Alex haelewi, mke wake haelewi nini kinachoendelea. Yani wanakuja kujikuta maisha yao yanaanza kuvurugika. Baada mke wa Alex kukasirika sana na akawa ameondoka. Baada ya kuondoka Alex akawa amemuingia. Mke wake anamwambia, I say, umeona nani mala yako huko nje umefanya sana ukaona haitoshi. Kwa hiyo umeamua ni bora mlete sasa mala yako hapa ndani. Yani unafanya nani mambo yako kiurahisi, kiulaini kabisa. Oya, Alex Sakape asimwambie, tazama mdomo wako, tazama na maneno ambayo unaongea, maneno yako na ukali. Akamwambia na ukali gani? Yaani ukali gani? Kwani mlete nani ule nani yule msichana hapa ndani? Alex akawa anamwambia, I say, ngoja ngoja nikwambie ukweli. Akamwambia ukweli gani mimi unataka uniambie? Unataka uniambie ukweli gani? Oh, na siku iliyofuata hapa basi Alex akaamua kumuita rafiki yake, akawa anamhadisia nani historia nzima, ni mkanda mzima jinsi ilivyotokea jana nini pale, na akawa hajaenda kazini. Ah, rafiki yake akawa ameshangaa sana. Rafiki yake akawa ameshangaa akamwambia, I say, ya maisha mnayoishi siku hizi yani sielewi, yani kama vile anavuruga vuruga na maisha yenu ya ndoa, yani sielewi. Alex akamwambia hata na mimi sijaelewa. Na baada ya siku kadhaa kupita tunamwona Alex yupo ofisini. Yupo ofisini na nani? Na rafiki yake Sophie. Lakini Alex hajui na hatambui kwamba huyu hapa ni rafiki yake Sophie. Kwa hiyo rafiki yake Sophie alikuja hapa nani ofisini kimkakati zaidi. Na baada kama dakika 0 Alex akawa amempigia simu. Kwa hiyo nani rafiki yake hapa Sophie akawa ametumia fursa hiyo akachukua dawa akamwekea kwenye kinywaji. Muda huo Alex anaongea kwenye simu, yani haoni haelewi. Na mida baadaye Alex akawa amemaliza kuongea kwenye simu. Basi akamwambia, I say sorry, samahani sana kwa kuweza kunisubiria. Akasema sawa, haina shida. Ah, sasa si akajichanganya bwana. Alex akanywa. Baada ya kunywa unaona nini kilichotokea? Alex akawa amehisi kizunguzungu, si kizunguzungu, ulevi si ulevi, oya. Basi hapa rafiki yake Sophie akamfanya kitu kibaya sana, yani akawa anataka mzigo. Umeona? Yani nadhani hapo itakuwa ni mwisho wa sehemu hii hapa ya kwanza ya nani ya movie yetu hapa. Usikose sehemu ya pili rafiki. Na kama ni mara ya kwanza katika channel yetu hapa, usisahau ku like, kushare, kucomment na kusubscribe ili uweze kuangalia sehemu ya pili ya movie yetu hapa. Until next time, bye bye.